Maneno rest in peace, wapumzike kwa amani, Mungu awaeke sehemu sahihi na pumziko la milele wapewe, ni baadhi ya maneno ambayo yametamkwa sana na kuandikwa kufuatia taarifa hii mbaya ya vifo vya watu 8 papo hapo. Sisi tunasema Mungu awahifadhi sehemu sahihi. Mtazamaji wetu ambaye bado hujasubscribe, tafadhali nikukumbushe kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu tuziwekapo. Duniani tuna fumbo moja zito sana, fumbo la kifo, ambapo wengi bado hujiuliza hivi watu wakifa huwa wanaenda wapi, tutajaonana tena na kadhalika. Lakini kifo kimebaki kuwa fumbo zito kwa wanadamu, ambapo vitabu vitakatifu vimetuasa tuishi kwa kumpendeza Mungu kwa kuwa hatuijui kesho yetu. Tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri ya kupoteza maisha kwa watu 8 papo hapo waliokuwa wametoka kula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa ajali mbaya ya gari. Taarifa kamili ni kwamba watu 8 wamepoteza maisha papo hapo baada ya gari dogo ya abiria aina ya Hiace matatu kugonga lori lililokuwa limeegeshwa barabarani. Ajali hii mbaya iliyopelekea vifo vya watu wengi na majeruhi imetokea eneo la Webuye Olgareti. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kakamega, Hassan Barua, amethibitisha kutokea kwa ajali hii mbaya, ambapo yeye amesema ajali hii imetokea majira ya saa 11:15 alfajiri Januari 2, 2022 eneo la Webuye Olgareti, kaunti ya Kakamega, ambapo daladala hiyo ya abiria iliyokuwa ikitokea Bungoma kuelekea Nairobi. Kamanda amedai kuwa waliopoteza maisha pia ni pamoja na dereva wa daladala hiyo, lakini pia afisa wa NYS na watu wengine ambao walitoka kula sikukuu makwao na wakawa wanarudi Nairobi kwa ajili ya majukumu mengine ya kikazi. Majeruhi wawili waliopona kwenye ajali hiyo ambao walikimbizwa katika hospitali ya Webuye wamehadisia kwa ufupi.
Gari ilikuwa imejaa. Seat za mbele ilikuwa watu watatu, driver katikati na mwisho, alafu nyuma pia ilikuwa imejaa 3 3 3 3. Alafu kulikuwa na watoto wawili huko nyuma, mama na babake. Sasa huku Webuye tumeleta watu wawili, mimi na msichana fulani, sijui ameenda wapi. Lakini nasikia hao wengine hawaku make it. Nilikuwa nimekaa nyuma ya driver. Sit nyuma ya driver kabisa.
Majina naitwa Evelyn Walela na niko hapa, ambaye tumempoteza ni dada yangu Margaret Walela ambaye ni afisa katika ofisi ya director ya NYS, na alikuja nyumbani siku ya Alhamisi, tukawa na mkutano wa familia siku ya jana na tukaomba pamoja, na ikawa ni kwamba kesho anatakana awe kazini. Kwa hivyo akaondoka asubuhi leo akapelekwa mpaka Bungoma Town. Mtoto wake mkubwa ambaye ni Reni Siundu aliingia gari lililofuata. Kwa hivyo Reni alipofika hapo ndiye ametupigia simu saa 12. Kwa hivyo tukachukua magari tumefuata, tumekuja tumefika scene na tumepata kweli mwili wa dada yangu na mwili wa mtoto wake washaweka kwa Land Cruiser ya police, na gari hilo ambalo lilikuwa limewabeba ilikuwa it was destroyed beyond recognition. Hiyo gari haipo, na waligonga kwa trailer ambazo zilikuwa zimesimama kulingana na vile tuliona, mpaka hiyo trailer imegongwa na nyuma na chuma zake zimejikunja, rimu za taya zimejikunja, na tukajua kwamba ajali haikuwa mzuri.
Chanzo cha ajali bado hakijaeleweka wazi, ikiwa kinahisiwa huenda ni uono hafifu wa dereva na mwendo kasi. Miili ya waliopoteza maisha imehifadhiwa katika vyumba vya kuhifadhi maiti vya Webuye. Mtazamaji wa Limo Media, ikiwa Waafrika wote ni wamoja, basi pia liwapatalo wenzetu ni la kwetu pia. Hii ni taarifa mbaya ya ajali kutoka kwa majirani zetu Kenya, ambayo imepelekea vifo vya watu 8. Hakika inahuzunisha. Tunatoa pole za dhati kwa majirani zetu wa Kenya na tunaomba Mungu awahifadhi sehemu sahihi waliopoteza maisha, lakini pia majeruhi wapone haraka. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.